Kiungo mshambuliaji Jonathan Likangalombo au almaarufu kama Ikanga Speed aliingia Yanga dirisha dogo. Inadaiwa amegomea mabosi wa klabu hiyo waliotaka kumtoa kwa mkopo kumpeleka Singida Black Stars. Na Likangalombo alitaka wavunje mkataba jumla na kumpa chake, kinginevyo aendelee kusalia kikosini hapo. Awali taarifa zinaonyesha kwamba Yanga ilikuwa mbioni kumtoa kwa mkopo Likanga Speed kama Likangalombo na kutokana na kushindwa kufanya maajabu tangu alipotokea AS Vita ya DRC Congo. Lakini inaelezwa nyota huyo wa zamani wa DC Motema Pembe pia na DRC Congo amechomoa dili hilo, na inadaiwa kwamba wasimamizi wa winga huyo wameigomea Yanga kutaka kumtoa kwa mkopo Jonathan Likangalombo almaarufu kama Likanga Speed, na badala yake wanataka wavunje mkataba ili alipwe chake asepe jumla, kila mmoja aondoke na chake. Chanzo hicho kilisema uongozi wa mchezaji huyo hautaki apelekwe kwa mkopo ila mkataba wa miaka 2 aliosaini uvunjwe na ili kila mmoja aendelee na yake. Kiungo mshambuliaji huyo aliyedumu anayemudu winga zote mbili alijiunga na Yanga Januari 16 mwaka huu wa mkataba wa miaka 2.5 na ameshatumikia nusu mwaka na imesalia ni miaka 2. Makubaliano yaliyofanyika hadi sasa, Likangalombo ataendelea kusalia Yanga, maana uongozi haupo tayari kuvunja mkataba wa miaka 2, kwani ungelazimika kulipa pesa ndefu sana. Lakini usajili unaendelea, lolote linaweza likatokea. Mpaka saa hizi lolote linaweza likatokea, maana bado Yanga wapo kwenye usajili. Na Yanga wanatarajia kuleta kocha mpya atakayekuja na machaguo yake na mifumo yake, hivyo inaweza kukawa na mabadiliko ya kikosi ikianza majukumu yake, kila kitu kinakaa katika mstari. Tunajua nani, na baada ya kuanza majukumu ndo tutajua nani anaondoka na nani anaingia na nani anabaki. Likangalombo lakini bado yupo sana Jangwani, na tangu atue Yanga Likangalombo amecheza mechi sita za ligi kuu akitumia dakika 136 akiasisti mara mbili na akaondoka bila bao ndani ya hizo dakika, na japo katika kombe la shirikisho FA Cup alifunga goli moja katika hatua ya 16 bora ambapo Yanga walishinda magoli 2 dhidi ya Songea United. Kwa mpaka saizi Likangalombo ameigomea Yanga kutolewa kwa mkopo na badala yake anataka wavunje mkataba. Kwa mabosi wa Yanga wameshindwa kuvunja mkataba, kwa mpaka saizi Likangalombo bado yupo sana Yanga. Na kama we bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, na hivi ndio vitu ambavyo tunavileta kwenye chaneli yetu, so hakikisha umesubscribe. Hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.